Karibu mtazamaji katika kipindi cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Leo tunakuletea kipindi maalum ambapo kipindi hiki tutakwenda kushuhudia Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii walipofanya ziara katika miradi ya Shirika la Nyumba ya Taifa, ukiwamo ule wa Morocco Square ulioko katika eneo la Morocco, lakini pia ule wa Victoria Place ulioko katika eneo la Victoria. Lakini kabla ya kuanza na kuangalia ziara hiyo ya waheshimiwa wajumbe wa kamati hiyo, tuanze kwa kuangalia mradi huu wa Morocco Square. Mradi wa Morocco Square ni mradi wenye matumizi mchanganyiko, ikiwemo majengo ya makazi, biashara, ofisi na hoteli. Kwa upande wa ofisi kuna majengo mawili ambapo ofisi hizi zinauzwa, nafasi bado zipo. Wewe mtazamaji unaweza ukachangamkia fursa hii kuweza kujipatia ofisi yako katika jengo la Morocco Square. Kwa upande wa jengo la makazi kuna jumla ya nyumba 100 ambazo hizi ni apartment. 80% zimekwisha uzwa, lakini bado kuna nyumba zingine ambazo hazijauzwa. Wewe unahitaji, fika uwe mmoja kati ya wamiliki wa nyumba hizi zilizoko katika mradi wa Morocco Square. Pia kuna sehemu za biashara, lakini sehemu hizi za biashara katika majengo yaliyopo Morocco Square yanapangishwa. Kwa hiyo wewe mfanya biashara, karibu uweze kujipatia sehemu ya kufanya biashara katika jengo hili la Morocco Square. Hizi zinapangishwa. Sasa tunakwenda kuangalia mradi wa Victoria Place. Ni mradi ulioko katika barabara ya Bagamoyo hapa jijini Dar es Salaam katika eneo la Victoria. Mradi huu mtazamaji, kama ambavyo unajionea, ni mradi wenye jengo lenye mchanganyiko wa matumizi, yaani ikiwemo biashara na makazi. Mradi huu wa Victoria Place una jumla ya nyumba 88. Mtazamaji, huo ndio mradi wa Victoria Place unaoendeshwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Kama ambavyo unajionea, hujachelewa. Ni jengo lenye mchanganyiko wa matumizi ikiwemo biashara na makazi. Lakini kumbuka pia tuliangalia mradi wa Morocco Square. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu hiki maalum kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa.
Shirika la Nyumba la Taifa linakuletea mradi wa Rahaleo Commercial Complex ulioko katika manispaa ya Mtwara. Mradi huu upo karibu na maeneo mengi muhimu kama vile uwanja wa ndege, kituo cha mabasi cha mkoa, hospitali ya mkoa Ligula, bandari na mradi wa nyumba za makazi Shangani. Uwepo wa mradi wa Rahaleo Commercial Complex karibu na makazi mapya ya Rahaleo umeongeza chachu kubwa kabisa kibiashara. Mradi huu umepangiliwa vizuri ukiwa na sehemu mbalimbali za kibiashara kama vile huduma za kibenki, sehemu za ATM, maofisi, sehemu za migahawa, supermarket, maduka na kumbi za burudani. Hii ni fursa pekee kwa Mtanzania kuweza kupata sehemu kwa ajili ya kufanya biashara au shughuli za kiofisi kwenye jengo kubwa zuri na la kisasa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi 0754444333 au tembelea tovuti www.nhctz.com.
Mtazamaji, na sasa basi hebu tumsikilize mwenyekiti wa kamati hii Mheshimiwa Nape Nnauye akielezea nia na madhumuni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii kufanya ziara hii katika Shirika la Nyumba la Taifa.
Tulikutana na Shirika la Nyumba la Taifa Jumapili iliyopita na wakatoa taarifa yao. Kwa kweli kamati ya Bunge kwa niaba ya Bunge tulilipongeza sana Shirika la Nyumba la Taifa. Na hapa niseme katika mashirika ya umma ambayo tumeona kwa taarifa zake, kwa mahesabu yake, kwa kazi zake wamefanya vizuri sana, ni pamoja na Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati ya kudumu ya Bunge nataka niwapongeze sana Shirika la Nyumba la Taifa kwa kazi nzuri wanayofanya, tofauti na maneno yanayosemwa barabarani. Hata sisi ilitupa mashaka, ndio maana tukaomba ripoti maalum. Ilipoletwa ripoti maalum tumeshangaa kuona thamani ya Shirika la Nyumba ukilinganisha na madeni wanayodaiwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Tofauti na mwanzo walikuwa watu wanasema Shirika la Nyumba linadaiwa madeni mengi kuliko thamani yake, lakini tumeona wanafanya vizuri. Sasa baada ya ile taarifa tukasema tuje Tuone kwa macho yetu kwenye maeneo haya ya hii miradi. Sasa tulipokutana nao kwenye taarifa yetu, moja ya mambo ambayo tulipendekeza na tuliiomba serikali, moja tulisema wakamilishe sasa sera ya nyumba ili isaidie katika kusukuma kuboresha swala zima la nyumba. La tatu ambalo tulilipendekeza na tukaishauri serikali ni kwamba bado baadhi ya nyumba ambazo zinaonekana ni za bei nafuu bado zina bei kubwa kuwa affordable kwa wananchi wa kawaida. Tukasema yako maeneo ambayo serikali inaweza ikatazama. Kuna kodi inatozwa kwenye vifaa vya ujenzi, lakini kuna kodi inatozwa kwenye majengo yenyewe. Kwa kuwa ni shirika ambalo tumelipa dhamana ya kututengenezea makazi na hasa kwa Watanzania, tunadhani vizuri serikali iangalie baadhi ya tozo zake, kama inawezekana ikaziondoa, ili haya majengo na hasa maeneo ya makazi yakawa ni maeneo rahisi. Lakini la mwisho, kuna baadhi ya miradi ambayo ilikuwa inasemekana imesimama, pengine kwa sababu ya kuprocess tu mikopo na vitu vingine. Tukasema nalo serikali ifanye uamuzi mapema. Tunajua yalipelekwa maombi hazina kwa ajili ya kupata kibali cha kwenda kukopa, basi wapitie haraka, wafanye uamuzi kwa wakati ili mambo yaende vizuri. Lakini kwa niaba ya bunge na kamati ya bunge hii ya kudumu, tunapenda kutoa pongezi kubwa kwa Shirika la Nyumba la Taifa, lakini kwa serikali, uamuzi wa busara wa kuliunda upya shirika hili, uamuzi wa busara wa kulipa nguvu ya kufanya kazi, lakini na busara inayotumiwa na waziri kwa niaba ya serikali katika kuhakikisha mambo ya shirika hili la nyumba yanakwenda.
Mtazamaji, mmoja kati ya wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii ni Mheshimiwa Boniface Mwita. Huyu ni mbunge wa Bunda Vijijini. Yeye anaelezea mafanikio na nyanja mbalimbali ambazo shirika limepitia tangu kuanzishwa kwa shirika hili la Nyumba la Taifa mnamo mwaka 1962 mpaka hivi sasa.
Tumekuwa na semina kule Dodoma kuhusu hali ya shirika ilivyo, financial imekaaje na thamani yake kwa ujumla, majengo yake na ardhi na madeni ambayo shirika linalo. Kwa ujumla sisi kama kamati na hasa mimi na kinisemea wengine, lakini kwa ujumla kamati tuliridhika na uendelezaji wa shirika hili na hasa kulitoa kwenye eneo lake lilivyokuwa, kwa sababu tulionyeshwa jinsi ilivyokuwa. Kusema kweli, kwenye miaka ya kuanzia 80 kuja mpaka 90 shirika limekuwa limeonekana liko nyuma sana, na zile nyumba zilikuwa zimejengwa na Mwalimu na ndio zilikuwa zinaendelea kuisha na watu wengine walikuwa wamejimilikisha na haziendelezwi na hazifanyiwi maboresho. Na kufikia hapo katikati hapo walipofanya maboresho hii nyumba kwenye shirika hili, kumeonekana kuna maendeleo makubwa sana na tumeridhika jinsi shirika linavyokwenda. Tumekuja hapa Dar es Salaam, tumetembelea maeneo ya Victoria Press, tumekwenda Morocco Square, tumeangalia majengo yenye thamani kubwa sana lakini ambayo yamejengwa kwa kisasa kabisa. Mimi niseme tu kama mbunge ni kwamba nawapongeza watu waliobuni, wabunifu wa wakurugenzi ambao wamebuni mpango huu kutoka kwenye shirika lilivyokuwa na hali yake mpaka kufikia hali iliyofika. Kusema kweli, yani hali iko nzuri sana. Majengo mengi yamejengwa, pamoja na kwamba kuna mengine hayajamalizika, lakini tunafikiri kwamba yakimalizika yatakuwa kwenye hali nzuri sana. Kwa hiyo mimi ni mshabiki wa watendaji wabunifu na ambao wanaweza kuonyesha vitu ambavyo watu wanasema haviwezekani, lakini vinafanya nini, vinawezekana. Kwa mimi nimeridhika sana na utekelezaji wa juhudi za kuendeleza majengo haya. Ninachoshauri ni kwamba shirika muundo wake ni kwamba linaonekana ni shirika la kusaidia watu wanyonge. Sasa kwa sababu shirika sasa limeingia katikati hapa, limekuwa la kibiashara na kusaidia wanyonge. Sasa kwa sababu na tumeona faida za majengo haya ya kibiashara, na mengine yanauzwa anapata hela hapo kwa hapo, na mengine yanajengwa kwa ubia. Kwa hiyo tutengeneze vitengo ndani ya shirika. Viweko vitengo ambavyo vinashughulikia shirika ujenzi wa nyumba zenye bei nafuu kwa watu wa chini, ambayo mtu anaweza kununua nyumba kwa milioni 15, 20 au 25 mpaka 30. Lakini kuwepo na nyumba za katikati, kwa sababu Watanzania sasa tumegawanyika katika makundi mbalimbali. Zipo nyumba za katikati ambazo mtu anaweza kununua milioni 40 mpaka 50. Lakini tuwepo vitengo maalum vya kibiashara ambavyo vina majengo haya ambayo kama Morocco Square na Victoria Press na majengo mengine, na kama hapo ambapo tumeona kwamba jengo lingine limejengwa na benki, makao makuu ya benki ya Kenya jengo National Housing, si ndio? Kwa hiyo kwa vitengo vitatu ambavyo mwananchi wa kawaida kabisa akitaka hicho kitengo anapata nyumba ya National Housing, wa katikati anapata na wa juu anapata.
Mjumbe mwingine ambaye alibahatika kuzungumza na kipindi hiki ni Grace Kiwelu. Huyu ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Ni mmoja kati ya wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii.
Anaanza kwa kulipongeza Shirika la Nyumba la Taifa mara baada ya kupata maelezo kutoka ndani ya shirika hili juu ya miradi yake mbalimbali inayotekeleza hapa nchini.
Kwanza niipongeze National Housing, tumefika wametupokea vizuri, lakini pia wametupa taarifa ya miradi wanayoifanya na tumekwenda kuitembelea. Kwa kweli miradi inaendelea vizuri na hata mtiririko wake wa kifedha uko vizuri. Kikubwa ambacho ningependa kuwashauri National Housing cha kuongeza ni zile nyumba za gharama nafuu, kwa sababu tulizoziona leo ni gharama kubwa kwa Watanzania wa hali ya chini, hawataweza kumudu kununua nyumba hizo. Kwa hiyo ni vizuri tukaelekeza fedha nyingi zaidi kwenye zile nyumba za gharama nafuu ili Watanzania wa kile kima cha chini au kipato cha chini waweze kunufaika na nyumba hizo. Ila kikubwa kwa kweli National Housing wanafanya kazi nzuri inayoonekana. Mimi niko kwenye hii kamati ni awamu ya pili. Nilibahatika kusafiri kwenda na National Housing nje ya nchi. Miradi niliyoiona tulionyeshwa kule nje, sikutegemea ingeweza kuja kufanywa na National Housing, lakini leo tumeiona inafanyika na miradi mingi inaenda kukamilika. Kwa hiyo niwapongeze National Housing kwa kazi nzuri. Moja ya sababu ya kamati kuomba taarifa maalum ya utendaji wa National Housing. Kwa hiyo walivyokuja Dodoma walitupa ile taarifa. Kwa kweli kwa ile taarifa tu kama ndo hivyo hali ilivyo, ni kwa nini haya yametokea. Na uzuri leo tumekuja kuona kwa macho. Ile ilikuwa tu ni taarifa, lakini tukataka kuja kuiona physically kwa macho. Lakini miradi inaendelea vizuri. Kwa yale mimi nafikiri ni maneno ambayo hayako sawa, si sahihi. Yaliyoko nje na tulichokiona ni vitu viwili tofauti.
Peter Msigwa ni mbunge wa Iringa mjini na ni mjumbe wa kamati hii. Mara baada ya kujionea miradi ya Morocco Square na Victoria Place, alikuwa na haya ya kusema, lakini alipata nafasi pia ya kutoa ushauri kwa serikali.
Kwanza kabisa nipongeze Shirika la Nyumba kwa jinsi ambavyo tumetoka Dodoma. Wataalamu na watendaji walikuja Dodoma wakatoa presentation, lakini tumekuja Dar es Salaam hapa tumejionea wenyewe majengo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kulipongeza Shirika la Nyumba kwa sababu kuna mabadiliko makubwa sana ambayo tunayaona yamefanyika, na unaona kuna vitu vinafanyika na vinakwenda kwa wakati. Ni jambo la kushangaza kidogo ukiona kelele mitaani na uhalisia, ukifika kwenye field ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo sisi sote kama Watanzania tungependa tuwe na nyumba nzuri lakini za bei nafuu. Changamoto pekee ambayo naiona ni kwa sababu tu Shirika la Nyumba linapata changamoto ya ni kama mteja atachajiwa mara mbili kwa sababu ananunua vifaa ambavyo vina VAT alafu bado nyumba tena ina VAT tena. Hiyo ni changamoto ambayo sisi kama wajumbe wa kamati tunapaswa tufanye kila linalowezekana kuhakikisha kusiwe na kuchajiwa huku kwa mara mbili.
William Lukuvi ni waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na ndiye mwenyeji wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Anaishukuru sana kamati hii, lakini naye alikuwa na haya ya kusema hususan kuhusiana na ziara hii iliyofanywa na waheshimiwa wajumbe.
Pata nafasi na heshima kubwa ya kuwatembeza wajumbe wa kamati yetu ya Ardhi na Maliasili ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika baadhi ya miradi inayotekelezwa na National Housing. Lengo, kwa sababu Mheshimiwa Spika ameunda hii kamati mpya, tulifikiri ni vizuri na wao wakapata nafasi ya kuona baadhi ya shughuli zinazofanywa na wizara pamoja na taasisi. Leo tumewaleta kwenye mradi huu mkubwa kabisa ambao haujawahi kufanyika na taasisi yoyote ya serikali, mradi mkubwa kabisa ambao unatekelezwa na National Housing, wamejionea wenyewe. Tunashukuru sana kwamba wabunge wamekubali kujionea huu mradi, lakini pia tumefurahi angalau kuwaonyesha kupitia wabunge, kuwaonyesha na wananchi kwamba shughuli za National Housing zinaendelea kama zilivyopangwa. Hakuna jambo lolote lililoharibika ndani ya National Housing. Wateja wote ambao wameinvest, wamenunua, wamedeposit kwenye nyumba zao watazipata kwa mujibu wa utaratibu, na shughuli za National Housing zinaendelea kama kwa utaratibu uliopo, na serikali inasimamia kwa dhati shirika lake kama ilivyokuwa. Tumekuwa na mashaka mengi kwamba pengine shirika la nyumba lina matatizo. Halina matatizo shirika la nyumba. Linasimamiwa kwa sheria, linajiendesha kisheria na linaendeshwa chini ya Wizara ya Ardhi au chini ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge wameona hapa. Nashukuru sana kwa heshima mliotupa kuja kujionea, kwa sababu hii ni kazi yetu, hii ni shirika ambalo nyinyi mnalisimamia.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaelekea eneo la Kimara. Kuna nini Kimara?
Na nini hasa ambapo kamati hii ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii ilikwenda kujionea huko Kimara, eneo la Kilungule.
Nawapongeza National Housing kwa kuamua kuanza kujenga nyumba hapa Dodoma. Percentage wise mnafanya kazi nzuri. Unapoona nyumba hizi 150 ambazo zimekamilika na zingine zinaendelea kujengwa, ukishaona structure za nyumba hizi unafurahi. Mimi mwenyewe nimefurahi. Nafurahi kwa dhati kutoka moyoni. Mimi nafahamu National Housing. Hii ni nafasi pekee ya wananchi wa Dodoma kuitumia fursa hii katika kujiletea maendeleo. Hii inadhihirisha kwamba dhamira yenu ya kujenga makazi kwa ajili ya wananchi wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla mnaitekeleza kwa vitendo. Ndio maana nasema asanteni sana.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi hiki maalum, lakini sasa kama nilivyokueleza hapo awali, tunaelekea eneo la Kimara Kilungule, huku kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii wakati ikiendelea na ziara yao walipata nafasi ya kwenda kushuhudia zoezi la urasimishaji katika eneo la Kilungule, ambapo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imesimamia mpango huu wa urasimishaji makazi. Tuanze kumsikiliza mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kilungule B, ndugu Conrad Mikaeli Mvula, ambaye yeye anaielezea kamati ya kudumu ya Bunge Ardhi, Maliasili na Utalii jinsi walivyonufaika na mpango huu wa urasimishaji makazi, lakini hakusita kuipongeza serikali.
Nashukuru mradi kwetu umefanikiwa kwa 99% mpaka sasa hivi, kwa maana ya kwamba wakazi wa mtaa na ardhi zao kwenye mtaa huu wa Kilungule B wamefanikiwa kupimiwa. Lakini tunashukuru zaidi kwa sababu katika ujenzi holela kuna maeneo mengine yalikuwa yanajengwa hata namna ya kufikika hayafikiki. Lakini kwa neema hiyo tunachoshukuru sasa hivi barabara zipo na wananchi wana access hiyo sasa ya kufika mpaka majumbani kwao pale wanapopata dharura na hata pasipokuwa na dharura. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Wabunge, kata Kimara ina mitaa 6. Yaani tungekuwa na furaha sana, bahati mbaya hatuna diwani. Angekuwa diwani angeweza kalisemea vizuri. Kama tungepata fursa ya kata nzima kupimiwa na wizara, lingekuwa jambo jema sana. Kwa maana ya kwamba sasa tunaposema shamba darasa Kimara, inasoma Kimara nzima, mitaa yake yote 6 ni kama shamba darasa. Lakini tushukuru tu wizara ilikuja na mpango wa kupima viwanja 6,000 ambao vimepimwa Kilungule A pamoja na Kilungule B na viwanja vitatu vipatikana mtaa wa Mavulunza. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kilungule B, ningeomba wa Mheshimiwa Waziri na kamati hii ya Bunge ingeweza kutufikiria tena kwa mantiki hiyo ya shamba darasa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi Kimara ingeweza ikapimwa yote. Lingekuwa jambo la furaha na faraja sana kwetu. Lakini changamoto ambazo zipo ni za kawaida kabisa. Ukiacha hiyo ya upimaji sehemu na sehemu nyingine haijapimwa, lakini kwa mtaa wa Kilungule B ni sehemu tu ile ya wananchi sasa kufikiri kwamba mradi tumepata tutapimiwa wote. Lakini kuna wengine wamekumbwa na ule utambuzi wa kitaalamu kwamba hawa sasa wako mabondeni hawatapimiwa. Sasa ile kusema kwamba hautapimiwa na hautabomolewa utaendelea kuishi hapo, kwa wananchi sasa inakuwa kama ni changamoto. Wanafika mahali wanasema kwamba kwa nini hatukupimiwa, na jiografia yetu hii ya Kimara ilivyo ni ya mabonde na miinuko. Sasa sijui hapo kitaalamu mtatusaidieje, lakini changamoto kubwa kabisa ni hiyo. Lakini mengine yote, kwa sababu mradi ulikuwa mradi shirikishi, tulishirikisha jamii hizi ambazo tunaishi nazo, tunazoziongoza, tulifika mahali tukakubaliana kwa pamoja, huu mradi tuupokee hivyo na tuutendee haki katika kuusimamia katika utaratibu huu.
Tumemsikiliza mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kilungule B, lakini huyu sasa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kilungule A. Yeye anaelezea manufaa ya urasimishaji, lakini pia changamoto wanazokabiliana nazo.
Mtaa wa Kilungule A tayari baadhi ya wakazi washapata hati na tulizindua, na mwaka jana mwezi wa 9 I think so, Mheshimiwa Waziri alikuja kugawa hati. Na utaratibu ambao uliofanyika, kwanza ile zoezi ilikuwa zoezi shirikishi. Ilikuwa zoezi shirikishi kwa tafsiri kwamba kulikuwa kuna wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi, wataalamu kutoka halmashauri, kulikuwa kuna viongozi wa serikali ya mtaa. Katika kila yale makundi kulikuwa kuna mjumbe wa serikali ya mtaa, kamati ya mtaa na wananchi.
Kwa wananchi kwanza tuwaelimishe wakawa willing, sababu hii mradi haukuwa na fidia, lakini katika namna ya utaratibu wa kupimiwa, mwananchi kwa hawezi kupimiwa bila kuridhia, na kulikuwa kuna condition za upimaji. Sifa ya upimaji kulikuwa kuna vitu kama vitatu hivi. Sifa ya kwanza itakiwa kwamba mwananchi awe na access ya kupita, na hii ndio ikaleta changamoto kubwa sana, na baadaye ikaleta mjadala kwamba labda kuna namna ya kupata fidia na nini, lakini baadaye tulikuwa tunaelewana, tulikuwa tuwezi kuweka mawe bila watu waridhiane, na Mheshimiwa Waziri alisema hivyo, kama mnahitaji basi watu walipane fidia kabla ya kuweka mawe. Kwa hiyo mwananchi walikuwa wanaridhiana na kamati ilikuwepo na watu walijazwa madodoso. Kwa hatua ya kwanza, wakati wanaweka mawe lazima kuwe kuna dodoso, na walikuwa wanaachiwa vikaratasi kama vitambulisho, vitambuzi. Pale watapokuja kuleta invoice na ramani, mwananchi aweze kupata access au kupata hati, anapewa ndio kile kitambulisho, kile karatasi ambacho kama kitambulisho. Na hatua ya pili, baada ya kutoka ramani ambayo ndo wanao sasa hivi watu wa mtaa wa Kilungule B, hii ni hatua ya pili. Ramani zinapokuja, wizara wanakuwa tayari washa coordinate vile viwanja kuprove kwamba vinastahili au vina sifa ya kupewa hati. Wanakuja kuleta majina kwa ajili ya kupata invoice. Kwa invoice au ankara ya malipo inakuwa inaonyesha kwamba mwananchi yule mwenye kiwanja fulani anapaswa alipe kiasi kadhaa na square meter ni kadhaa. Kwa anapokwenda kule ndo anapata zile fomu na utaratibu wa hati.
Kwa hiyo malipo yanatofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mwingine.
Ya kutokana na ukubwa wa kiwanja chake. Siku ambayo Mheshimiwa Waziri alikuja kukabidhi, alikabidhi hati 82 au 83. Lakini sasa hivi ukiangalia kuna watu zaidi ya 180 ambao tayari wana hati. Kwa hiyo nusu ya wananchi wa wale wa mwanzo waliopewa hati wamekidhi vigezo, wameweza kupata hati.
Haya, kwako wewe ambaye mmeshapewa hati, changamoto gani unadhani zipo ambazo wizara ikirekebisha hali itakuwa nzuri zaidi na kwamba zoezi litakwenda vizuri zaidi?
Okay. Changamoto zipo. Mosi, kwamba ule umuhimu wa wananchi kujua kwamba thamani ya upimaji ni nini. Kwa sababu wakati tulikuwa tunapima mwanzoni tulikuwa tunahitaji kupata maeneo ya barabara. Kwa sasa yale kuja kufungua sasa hivi kuna ile shida. Watu bado wanaamini kwamba wanahitaji fidia na mambo mengine vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini changamoto nyingine ambayo inayotokea kwamba
Na hiyo lakini ni kazi yenu nyinyi sasa.
of course kazi yetu, lakini sasa unajua mzigo unapokuwa ni mkubwa lazima tushirikiane na wataalamu. Lakini jambo la pili kwamba kuna shida pia ambayo baadhi ya wananchi wanabadilisha mipaka ya kisheria ya sasa hivi kuweka kwenye mipaka ya asili. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunasema sana watu wa halmashauri na kuna migogoro ambayo inaibuka kwa tafsiri hiyo. Kwa hiyo ni changamoto na hiyo namna kufungua barabara.
Waheshimiwa, mmemsikia huyu ambaye amemaliza zoezi. Zoezi la urasimishaji kama alivyosema ni shirikishi. Ziko hatua za mwanzo za utambuzi kama dada huyu alivyofikia, mpaka uaminike na wananchi wanaoishi hapa, kweli huyu mtu hiki anakimiliki na anamiliki kutoka kona hii, kona hii, kona hii. Wanaweka mawe kwa mipaka ambayo wote wanashuhudia. Maana kunaweza kutoka mtu wa mjini kule akaja kujimilikisha ardhi ambayo sio yake. Baada hapo mchoro unakuja. Ukishakuja mchoro sasa ndio unakwenda kuthibitishwa na gharama. Anajaza fomu za umilikaji kama kawaida. Tuambie kwa nini, kazi gani ambayo inawashinda kuwamilikisha hawa? Maana ukishampa mtu invoice akilipia ndo tayari umeshamilikisha. Na wewe tumeshapima viwanja vingapi kule Kilungule A?
Viwanja vilivyopimwa Kilungule A ni viwanja 1800,
Kwa nini mpaka leo wamelipia watu 80 sio 100 na ngapi?
180.
Kwa nini? Kwa nini watu wote 1000 na kitu hawajalipia wachukue hati zao?
Changamoto ambayo iliyopo mheshimiwa ni kwamba kutokana na zile figa za ulipaji, japokuwa ndio tulipunguza na sio ulisema umepunguza kwa asilimia kubwa kutoa makato, lakini unakuta mtu kiwanja anatakiwa alipe 800,000 au 900,000, na kutokana na uhalisia wa mtu kwa anakuwa si wote ambao walikuwa wana uwezo wa kulipa hela kwa pamoja.
Wewe ni nani?
Kwa hiyo
Mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mavurunza. Zoezi hili kwa mtaa Mavurunza limeenda vizuri sana na wananchi wamelipokea. Kwa bahati mbaya mtaa Mavurunza tumepima nusu, lakini hii ni mradi kwa shamba darasa ambao wananchi wamepimiwa bure, hawakutoa gharama yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa zoezi hili hakuna mwananchi ambaye amechangia fedha, ila baada ya kukamilika ndo unashauriwa ndio ukalipie upewe hiyo hati yake.
Unaona sasa. Sasa Hapa kuna upimaji wa aina mbili. Hili la shamba darasa ambalo litatoa hati 6,000 serikali imegharamia. Kwa hiyo hata hizi gharama za msingi, wewe umeshapimiwa na watu wamepata hati.
Yeah.
Gharama zile za kushirikisha na kufanya hivi mlilipa?
Hapana.
Kwa hiyo hizi hati 6,000 hizi waliopo katika eneo la hati 6,000 ambayo ndio yalikuwa malengo ya kuanzisha huu mradi kitaifa, imegharamiwa na serikali. Yaani ni mahali pa kujifunzia. Sasa inapozidi hapo ndipo sasa mwananchi anagharamia, anachangia mwenyewe gharama hizi za uhamasishaji na ulipaji. Na gharama hizi za 300,000 ukifanya study kwenye mitaa mingi ya Dar es Salaam ni kama hizo hizo. Kila mtu analipa kama gharama shilingi 300,000 za kupimia.
Zile za kupimia.
Yaani kuna hatua mbili, kuna mtu wa kupanga, alafu kuna mtu wa kupima.
Kupanga na
Alafu kwa sababu fedha zenyewe zinahifadhiwa hapo hapo kwenye mtaa na wanakamati, na gharama za wale wanakamati kusimamia zoezi lenyewe. Na ikitokea gharama ndogo ndogo za kuvunja vunja, za kuchepusha hivi barabara, wanatumia hizo hizo. Kwa hiyo maeneo yote ambayo wananchi wanashirikishwa kufanya urasimishaji nje ya Kimara hii ya viwanja 6,000 wanagharamia wenyewe kuanzia upangaji. Eneo hili shamba darasa serikali imegharamia viwanja vyote 6,000, waliopimiwa viwanja 6,000. Sasa wanazosema hawajalipia ni zile statutory payments za kisheria. Yani hata ufanyaje, mtu yoyote anayemiliki ardhi Tanzania lazima alipe premium.
Lazima alipe
Premium nilivyokuja mimi kwa mara ya kwanza, hata kabla ya bunge, kwa sababu ninayo mamlaka hayo, nilipunguza 67% kwa Kimara kutoka 7.5 2.5, na mjue nilifanya kabla bunge halijaniruhusu. Nilikwenda kuomba kibali, nimeshafanya hili jambo. Kwa hiyo Kimara walilipa chini 67% tofauti na wanaomiliki wengine Tanzania. Lakini la pili, kuna gharama sijui za gharama nyingine ya hati, maandalizi ya hati shilingi ngapi?
kuandaa hati
50,000.
Shilingi 50,000. Alafu na nini?
Usajili
BB plan
Usajili shilingi ngapi?
inategemea 20% ya kodi ya ardhi.
20% ya kodi ya ardhi.
Kodi ya ardhi
na kodi
Kodi ya ardhi yenyewe
yenyewe 5,000 ngapi?
Kwa hiyo gharama hizi za umilikishaji hizo ni tofauti. Sasa hata hawa tuliowapimia bure hati hawajachukua.
Ndio hiyo ambayo nilikuwa na
Umeelewa? Yaani hawa ambao tumewapimia hati 6,000 hizi, mpaka sasa hati zilizotayarishwa ni ngapi?
178.
Haiwezi kuwa 100. Nani anayehusika na si wewe? Nani aliyekuwa ananiambia habari ya 1000 na kitu?
170.
Yaani hati zilizotayarishwa ni 170.
labda
Kwa nini zimetayarishwa hati 170 na nyie mmepanga viwanja 6,000 tayari?
Wananchi tumetamka changamoto kwamba wananchi hawajitokezi kuja kulipia, hata wale ambao tumewatumia na
Kulipia
Ngoja, sema sauti.
hata wale ambao tumeshawatumia na invoice, tumesha print invoice 1700 na tumeshazipeleka kwa wale wamiliki, lakini hawajarudi kulipa. Ambao wamelipa ni hao 170 na
Hilo ndio tatizo. Serikali imewapa heshima ya kuanzisha zoezi hili la urasimishaji kitaifa hapa Kimara na ikagharamia upangaji na upimaji wa viwanja 6,000 kwa gharama ya serikali. 6,000.
615.
6,000 6,600 kwa gharama ya serikali.
615.
Yaani hizo 300,000 hizo kila mmoja hakulipa. Wakati wa Tanzania wote wengine wanaofanya urasimishaji nchi hii wanalipa kuanzia senti ya mwanzo. Lakini hawaonyeshi ushirikiano. Sasa hatua ya pili, viwanja ambavyo tayari na michoro imefanyika na ramani zimeshawekwa na mawe viko tayari kuchukuliwa kesho hati zake ni 1,100
1700.
1,700. Lakini uchukuaji wa hati ndio huo
78.
170.
178.
178. Kwa hiyo kwa kweli hapa mimi ningependa kuwaomba wananchi wa Kimara huku, hasa hawa Kimara yako wewe, hati mchukue, maana haitoshi kusema tunaishukuru sana serikali imetutambua sasa tuna, alafu ile product yenyewe ambayo mlikuwa mnahitaji hamchukui.
Mtazamaji, na kufikia hapa ndio tumefika tamati ya kipindi hiki maalum kwa siku hii ya leo. Shukrani za pekee zikufikia wewe mtazamaji unayetuangalia wakati huu kupitia kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Kwa niaba wale wote walioshiriki kukuandalia kipindi cha leo, mimi ninayekuaga kwa niaba yao naitwa Domina Rwemanyila.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo: